Yo, what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Kazi yetu waga ni ile ile tu, kuweza kusogeza na zile infotainment zote kama ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Moja kati ya issue ambayo inazidi kutengeneza headline kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii, ile issue ambayo inamhusisha mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo kuamua kumwacha mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, wengi tukimfahamu kama Mama Paula, kuweza kumwacha ndani ya mipaka ya maandishi matatu DSM, na yeye kuweza kumove mpaka visiwani Zanzibar. Ameenda kule kufanya nini? Yuko na nani? Ni kitu gani ambacho kinaendelea kujiri katika penzi la HARMONIZE pamoja na mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim? Nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kinazidi ku make headlines tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii. Lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropishia comment yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha like nobody's business. I think you already know what it is. If you got a comment ukidropisha kwenye comment section yetu utakuwa umetisha like nobody's business na got you back. Tumekuwa tukijitahidi sana kukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kupata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Asante sana kusogeza na kila kitu ambacho kinazidi ku happen. Moja kati ya issue ambayo inabidi uifahamu ni kwamba Kajala na HARMONIZE si mara yao ya kwanza kabisa kuweza ku break up katika mahusiano yao ya kimapenzi. Tunafahamu mwaka 2021 Kajala pamoja na HARMONIZE waliwahi ku break up na kila mtu akaweza kuchukua 50 zake, na hiyo ilikuwa ni break up mbaya sana kuwahi ku happen katika maisha ya mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, namzungumzia mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo. Baada ya hapo tuliweza kushuhudia mambo mengi yakihusisha Kajala pamoja na HARMONIZE, lakini tunafahamu HARMONIZE pia aliweza kumchukua mwanadada Brianna ambaye anatokea Australia, na Kajala akaweza kumove on na maisha yake private, lakini baadaye tulimuona HARMONIZE akiwa anakuja public na kuweza kuweka wazi the way ambavyo anamuelewa Kajala Frida, Kajala Masanja, akaweza kuweka mpaka bango na maisha mengine tofauti tofauti. Aliweza kuomba msamaha na kila Mtanzania alijua the way ambavyo HARMONIZE ana seek kitu ambacho tunakifahamu kama forgiveness kutoka kwa mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja. Mungu si Athumani aliweza kumjalia na kuweza kumpatia ile forgiveness ambayo alikuwa akiomba kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tayari Kajala akaweza kumsamehe na maisha mengine yakaweza kuendelea, lakini this time around kunazo taarifa ambazo zinadaiwa kwamba penzi limeweza kuingia doa na mambo sio mambo tena, kutokana na kile ambacho kinazidi ku happen. Naomba mwishoni mwa video hii usisahau kuniwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, tuona maandishi ya video hii ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa na red mpaka yatakuwa colorless, na itakuwa kama utashajiunga na sisi na lema infotainment yote makali ambayo unazidi unastahili kuweza kuyapata toka ukiyapata kutokea kwetu sisi. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hajaweza kuweka wazi kwamba ni kitu gani ambacho pengine kimeweza kuwatenganisha pamoja na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim. Watu wengi wanazidi kwenda mbali na kuweza kuhisi kwamba pengine ni wale wasichana ambao HARMONIZE amekuwa akionekana nao siku za hivi karibuni. Kuna taarifa ambazo sio rasmi kutoka katika peji tofauti tofauti za udaku ambazo ni pamoja na peji ambayo inapatikana katika Facebook. Nimekuta imeripoti taarifa hii kwamba kunazo taarifa za HARMONIZE kuchepuka na dansa wa Diamond Platnumz Gang Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimfahamu kama Angel Nyigu, na ni taarifa ambayo wengi hatujaweza kuiconfirm na kuweza kuithibitisha. Kama kutakuwa kuna kitu ambacho kinahusiana na HARMONIZE kuweza kutoka na Angel Nyigu, tutaweza kusogeza na kila kitu ambazo kinazidi ku happen. Lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao umeweza Kutisha kinoma noma. Na tunafahamu kabisa the way ambavyo Kajala akiwa mpweke akiachwa na Harmonize, the way ambavyo anakuwa anashinda kufanya vitu tofauti tofauti. Tunafahamu wote ni watu wa gym, ni watu wa kufanya mazoezi, ni watu wa kwenda gym. Lakini pale ambapo Harmonize anakuwa amemwacha Kajala, pengine kwake kuna upweke fulani ambao mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja anaupata na vitu fulani kaa hizo. Sasa let us wait and see, tutaweza kujua ni kitu gani ambacho kinazidi ku happen, na pengine huenda Kajala ameweza kupokonywa nafasi hiyo kutokana kwamba mwanadada Wolper Stylish anakuambia kwamba Sala ndo alimpokonya kijiti Wolper, lakini tunafahamu Kajala pia alivunja penzi la Sala pamoja na Harmonize, na this time around tunaona pengine penzi la Harmonize pamoja na Kajala linataka kuvunjwa na mtu ambaye anadaiwa kuwa ni dancer wa Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. What you got to know, I gotta know more what to say, but all I can say, so thank you for each and everything. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section, utakumetisha like nobody's business na utakuwa umetisha kinoma noma. Wanatu kutoka ndani mipaka ya 254, I got your love. I do appreciate your love. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love sana kwa comment section, na ule unyama wote ambao mmekuwa mkiufanya umekuwa unatufanya tuwe more energetic and motivated to our job na kuletea kila kitu ambacho umekuwa unastahili kuweza kukifanya. What you got to know, usisahau kuniwekea comment yako kwa comment section. Nitakuletea kila kitu ambacho unastahili kuweza kukipata. Lakini story pia ambayo inazidi kumake headline ikitokea kule Konde Gang ni ile story ambayo inahusisha mwanadada Anjella the Black Queen kuweza kujiondoa chini ya record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide na kuendelea kufanya harakati zake kama ye, na pengine huenda itakuja kuwekwa wazi mwezi huu the way ambavyo Anjella ameweza kuachiwa direct zile digital platform zake na kuweza kuendelea na shughuli zake za kimuziki kama ambavyo ilikuwa hapo awali. Tunafahamu Harmonize alimchukua Anjella kwa ajili ya kuweza kumtibisha tatizo la miguu, lakini this time around hali imekuwa tofauti, na pengine tutaweza kuzidi kuona mengi ambayo yanamhusisha Anjella pamoja na mtu mzima Rajabu Abdulkahari, CEO wa record label ile ya KMW. What you got to know, nimekuwa nikuletea zile mfuatano zote kali, so kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, itakuwa ni moja kati tu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma, na nitazidi kusogeza na kile kitu ambacho kinazidi ku happen kuhusiana na penzi la Harmonize pamoja na Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim. Bana, ukinidropishia maoni yako kwa comment section utakumetisha like nobody's business. I got no more words to say. I do thank you. Endelea kusapotiana, endelea kusupport sisi. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. I got no more words to say na sign out. Boom shakara.